Gilly Bonny Online TV.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe amesema atapeleka ushahidi mahakamani dhidi ya Lengai Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai. Katika mtandao wa kijamii wa Twitter akinukuliwa Mbowe anasema leo Sabaya amepelekwa mahakamani na amefunguliwa mashtaka 6. Hayo machache sana, bado ya kwangu mengi sijapeleka, nina ushahidi wa kutosha. Amekata watu masikio, amekata watu mikono na kuwaingiza chupa sehemu za siri, ataozea gerezani na akitoka tutadili naye. Amenukuliwa Mbowe akisema katika mwendelezo wa mikutano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema inayoendelea katika kanda mbalimbali za chama hicho. Leo Sabaya amepelekwa mahakamani na amefunguliwa mashtaka 6. Hayo machache sana, bado ya kwangu mengi sijapeleka, nina ushahidi wa kutosha. Amekata watu masikio, amekata watu mikono na kuwaingiza chupa sehemu za siri, ataozea gerezani na akitoka tutadili naye. Mheshimiwa Freeman Mbowe amenukuliwa na Twaha Mwaipaya, ni miongoni mwa vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walioko karibu sana na viongozi wa juu wa chama hicho. Kada kindakindaki wa Chadema amemnukuu Mbowe katika mazungumzo yake kwenye mikutano inayoendelea. Kama hiyo haitoshi, mwingine aliyeweza kuzungumzia ishu hizi ni Fatma Karume aka Shangazi. Anasema ushauri wangu kwa kila mtu aliyekabidhiwa madaraka, tukisema fuateni sheria na utaratibu na heshimu wananchi, mnatuona wapumbavu na mnatuita wasaliti. Kama bado hamuelewi awamu hii, awamu ni zamu tu, na kila zama ina mwanzo na mwisho wake, basi hamtojifunza milele. Haya sasa angalieni. Akaweka taarifa iliyoonyesha aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya amefikishwa mahakamani muda huu kusubiri kusomewa mashtaka hapo kama inavyoonekana hapo. Fatma Karume anaeleza hayo. Lakini mwingine ninayemuona ni Peter Msigwa, anasema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nashauri uwekwe utaratibu maalum kwa watu waliofanyiwa vitendo vya ukiukwaji wa haki zao, kupigwa, kuteswa, kutishiwa na wengine kunyang'anywa mali zao ili waweze kutoa malalamiko yao. Hii itasaidia sana kuliponya taifa na kukomesha hii impunity katika awamu ya 5. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nashauri uwekwe utaratibu maalum kwa watu waliofanyiwa vitendo vya ukatili wa haki zao, kupigwa, kuteswa, kutishiwa na wengine kunyang'anywa mali zao ili waweze kutoa malalamiko yao. Hii itasaidia kama sana kuliponya taifa na kukomesha hii impunity katika awamu ya 5. Kadhalika Zitto Zuberi Kabwe naye akasema iundwe tume ya majaji itakayoongozwa na jaji mstaafu wa mahakama ya rufaa kupokea malalamiko ya watu wote walioumizwa, kuteswa, kubambikizwa kesi, kuporwa mali zao, kuuawa, kutekwa, kupotezwa na kadhalika. Haki itendeke. Iundwe tume ya majaji inayoongozwa na jaji mstaafu wa mahakama ya rufaa kupokea malalamiko ya watu wote walioumizwa, kuteswa, kubambikizwa kesi, kuporwa mali zao, kuuawa, kutekwa, kupotezwa na kadhalika. Haki itendeke. Hiyo ni twiti ya kwake Zitto Kabwe pamoja na mchungaji Peter Msigwa, yeye alikuwa mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kule Iringa, na Zitto naye alikuwa mbunge lakini sasa ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa ambaye umepitwa na taarifa hii na pengine hujaipata kwa kina, fahamu kwamba Ole Sabaya alifikishwa mahakamani jana na hizi ndizo tuhuma ambazo zinamkabili kwa mujibu wa mwendesha mashtaka wa serikali.
Kama mlivyoona leo ni kwamba upelelezi katika baadhi ya makosa, uchunguzi nasema katika baadhi ya makosa yanayomkabili Lengai na wenzake umeweza kufikia katika kiwango ambacho tunasema ni tamati ya kuweza kuwafikisha mahakamani. Na mkurugenzi wa mashtaka kama mlivyojiona, baada ya kujiridhisha kwamba kweli tuhuma ambazo zilikuwa zikimkabili Lengai pamoja na wenzake kisheria zinatengeneza kosa, na kama mlivyoona sasa hivi, baada ya kujiridhisha hivyo yeye mwenyewe mkurugenzi wa mashtaka akaamua ya kwamba watu hawa leo wafikishwe mahakamani kwa zile tuhuma ambazo zilikuwa zikichunguzwa dhidi yake. Kama mlivyoona, alikuwa akituhumiwa kuongoza magenge ya kihalifu, vile vile alikuwa akituhumiwa kwa vitendo vya rushwa kama mlivyoona, vile vile kwa kutakatisha fedha haramu ambayo ni matokeo ya vitendo vya rushwa. Lakini vile vile mkurugenzi alijiridhisha kwamba Kuna unyang'anyi wa kutumia silaha. Kwa hiyo ndio maana kwa leo mmeona ameweza kumfikisha mahakamani kwa hayo makosa matano. Lakini kwa unyang'anyi wa kutumia silaha mmeona ni makosa mawili aliyatenda katika wakati mmoja, lakini kwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo waridhishe kwamba baada ya mkurugenzi kujiridhisha amewafikisha, na kama tuhuma nyingine zitathibitika basi mkurugenzi wa mashtaka ataamua vinginevyo.
Na swala la mtu kupigwa risasi pale Triple A na kwingineko, vitu kama hivyo, hilo liko
Zote hizo ni tuhuma, na ushahidi ukipatikana unaohusu basi mkurugenzi wa mashtaka kama alivyofanya leo atachukua hatua nyingine za kisheria.
Labda kwa siku.
Labda kuna watuhumiwa wengine ambao wanaendelea kutafuta kuhusikana na mashtaka haya.
Naomba katika hilo tuseme kwamba uchunguzi bado unafanyika. Kwa hiyo itakapothibitika kwamba kuna wengine wamehusika kijinai, basi mtaona kama mlivyoona leo kwamba wamefikishwa mbele ya vyombo vya sheria kuja kujibu tuhuma zinazowakabili.
ilikuwaje? Mheshimiwa kashtakiwa Arusha wakati alikuwa kituo chake cha kazi ni Hai na amekamatiwa Dar es Salaam?
Amekamatiwa Dar es Salaam.
Na status yake sasa ipoje, yani kisheria?
Labda kama mlivyosikia kwamba makosa yamefanyika Arusha. Kwa hiyo hayajielezi kwamba wewe ni mkazi wa wapi. Unaweza ukawa ni mkazi wa Arusha, mkazi wa Moshi, ukaenda kufanya makosa. Kwa hiyo ushahidi ulioko na kumfikisha hapa ni makosa yaliyofanyika Arusha ambayo aliyatenda akiwa Arusha. Bidi mlisikia kwamba alisimamishwa, na ndio status iliyoko mpaka sasa hivi kwamba alisimamishwa. Hatuna taarifa nyingine kama nyie msivyokuwa nazo na sisi tulizokuwa nazo. Kwa hiyo ndio sasa ambayo na sisi tulimsikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema amemsimamisha. Kwa sisi huko sisi hatupo. Tunachozungumzia ni kwamba leo amefikishwa mahakamani kwa tuhuma zinazomkabili ambazo mmezisikia pale.
Kwa hiyo haya ni mashtaka ya Arusha peke yake. Je, ikiwa na mikoa mingine anapelekwa huko?
Yakithibitika huku alikofanya kama yapo na mkurugenzi wa mashtaka akajiridhisha kiushahidi popote alikofanya, basi kama yapo na ushahidi ukawepo, atafikishwa huko kunakohusika.
Na ni kweli kuna baadhi ya mali zake zinashikiliwa kama magari na kadhalika.
Hapana, hilo siwezi kulizungumzia kwa sababu sisi sio chombo chunguzi, sisi ni chombo cha uendeshaji kesi. Na kwa leo mmeona ameweza kumfikisha mahakamani kwa hayo makosa matano. Lakini kwa unyang'anyi wa kutumia silaha mmeona ni makosa mawili aliyatenda katika wakati mmoja, lakini kwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo waridhishe kwamba baada ya mkurugenzi kujiridhisha amewafikisha, na kama tuhuma nyingine zitathibitika basi mkurugenzi wa mashtaka ataamua vinginevyo.
Na swala la mtu kupigwa risasi pale Triple A na kwingineko, vitu kama hivyo, hilo liko
Zote hizo ni tuhuma, na ushahidi ukipatikana unaohusu basi mkurugenzi wa mashtaka kama alivyofanya leo atachukua hatua nyingine za kisheria.
Labda kwa siku.
Labda kuna watuhumiwa wengine ambao wanaendelea kutafuta kuhusikana na mashtaka haya.
Naomba katika hilo tuseme kwamba uchunguzi bado unafanyika. Kwa hiyo itakapothibitika kwamba kuna wengine wamehusika kijinai, basi mtaona kama mlivyoona leo kwamba wamefikishwa mbele ya vyombo vya sheria kuja kujibu tuhuma zinazowakabili.
ilikuwaje? Mheshimiwa kashtakiwa Arusha wakati alikuwa kituo chake cha kazi ni Hai na amekamatiwa Dar es Salaam?
Amekamatiwa Dar es Salaam.
Na status yake sasa ipoje, yani kisheria?
Labda kama mlivyosikia kwamba makosa yamefanyika Arusha. Kwa hiyo hayajielezi kwamba wewe ni mkazi wa wapi. Unaweza ukawa ni mkazi wa Arusha, mkazi wa Moshi, ukaenda kufanya makosa. Kwa hiyo ushahidi ulioko na kumfikisha hapa ni makosa yaliyofanyika Arusha ambayo aliyatenda akiwa Arusha. Bidi mlisikia kwamba alisimamishwa, na ndio status iliyoko mpaka sasa hivi kwamba alisimamishwa. Hatuna taarifa nyingine kama nyie msivyokuwa nazo na sisi tulizokuwa nazo. Kwa hiyo ndio sasa ambayo na sisi tulimsikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema amemsimamisha. Kwa sisi huko sisi hatupo. Tunachozungumzia ni kwamba leo amefikishwa mahakamani kwa tuhuma zinazomkabili ambazo mmezisikia pale.
Kwa hiyo haya ni mashtaka ya Arusha peke yake. Je, ikiwa na mikoa mingine anapelekwa huko?
Yakithibitika huku alikofanya kama yapo na mkurugenzi wa mashtaka akajiridhisha kiushahidi popote alikofanya, basi kama yapo na ushahidi ukawepo, atafikishwa huko kunakohusika.
Na ni kweli kuna baadhi ya mali zake zinashikiliwa kama magari na kadhalika.
Hapana, hilo siwezi kulizungumzia kwa sababu sisi sio chombo chunguzi, sisi ni chombo cha uendeshaji kesi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.